Tarehe 4 Februari kila mwaka ni siku ya saratani duniani. Saratani ni kundi la magonjwa ambayo hutokea kwa kushambulia kiungo ama viungo pale ambapo mwili unapoteza udhibiti wa uzalishaji wa chembe hai mwilini. Saratani zinazoongoza kwa kuathiri watu Tanzania kwa wanawake ni saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti na saratani ya koo. Kwa wanaume, saratani zinazoongoza ni saratani ya tezi dume, saratani ya koo na saratani za shingo. Saratani ni ugonjwa wa pili kwa kusababisha vifo ulimwenguni. Zaidi ya watu milioni 9.6, ikiwa ni sawa na 1 ya 6 ya vifo vyote, hutokana na saratani. Baadhi ya saratani zinatibika endapo mgonjwa atawahi kufika katika kituo cha kutolea huduma hizo. Kati ya asilimia 30 na 50 ya saratani zinaweza kuzuilika kwa kufuata ushauri wa wataalam na kubadili mtindo hatarishi wa maisha. Ili kujikinga na saratani, unashauriwa kuepuka kutumia sigara na bidhaa nyingine za tumbaku, kuepuka uzito uliopitiliza, kula mlo kamili wenye matunda na mboga mboga za majani kwa wingi, kujenga tabia ya kufanya mazoezi ya mwili, kuepuka matumizi ya pombe kupitiliza, kutumia kinga na kufanya ngono salama wakati wote, kuzingatia chanjo kwa saratani zinazozuilika kwa chanjo kama saratani ya ini na mlango wa kizazi. Kwa wenye ulemavu wa ngozi, kutumia vikinga miale ya mwanga kama kuvaa miwani na kofia au kutumia mafuta maalum yanayopunguza ukali wa miale ya jua. Jenga utamaduni wa kuchunguza afya yako mara kwa mara. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.